Vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali, na siku ya leo tupo na dada yake Harmonize Konde Boy. Kama unafahamu kwamba Harmonize ameachia ngoma ya Wote ambayo amemshirikisha video vixen Fezza Kessy, na mojawapo ya vitu ambavyo vimekuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni yeye kujiita Feza Konde. Bwana, mambo yakawa ni mengi. Tukaona sio kesi, kwa nini tusimtafute dada yetu bwana, tuweze kupiga naye story. Dada wa Harmonize, mambo vipi?
Poa, kwanza kuna nyimbo moja hivi Harmonize aliimbaga. Ile nyimbo naipenda sana, japo nimesahau. Nyimbo naipenda sana. La kwanza. Pili, napenda sana nyimbo za Harmonize. Hivi unajua katika watunzi Tanzania hawazidi hata watunzi. Jamani nyie acheni masiara. Harmonize yeye anatunga. Anyway, twende kwenye Fezza Kessy. Fezza Kessy
Lazima umpepie kakako
anajua, kiukweli anajua. Hata Diamond Platnumz akisimama akasema yes, anajua, anajua. Mmenielewa? So kwanza nampenda kakaangu, mdogo wangu mzuri. Pili ni baba wa wajane, yani yule Fei, mfano kama kina Kajala amefiwa na mabwana zao, kina Fezza Kessy, watu wazima wazima kina Jacqueline Wolper, yeye ndo anakula. Kwa hiyo ni baba wa wajane. Mdogo wangu nimemtunga hilo jina la baba wa wajane. Yaani Harmonize, naomba nisikize vizuri. Wewe ni baba wa wajane wote Tanzania. Umenielewa?
ambao unapenda gym, kwenda gym.
Yeye ni baba wa wajane. Nikizungumzia baba wa wajane, anapenda watu wazima ambao tayari washakuwa na wanaume huko, wengine wamekufa, wengine wamo mapolisi wamefungwa, wengine sio nini. Kwa hiyo ni baba wa wajane. Harmonize, wewe ni baba wa wajane. Tuendelee. Fezza Kessy kujiita Konde, anaitaje?
Feza Konde.
Hatumtaki, akome.
Umtaki awe wifi yako.
Akome. Hawezi kuwa wifi yangu wakati tayari hata siku akifa kwake shetani anamuogopa, Mungu hatomtazama, malaika watamkimbia. Anawezaje kuwa wifi yetu? Yule Fezza Kessy kashazoea kukobolewa na kusaga na wanawake wenzie. Aliolewa yule. Si aliolewa Nigeria? No, yule
Moja ya clip ambayo sasa hivi inatembea.
of course aliolewa. Sasa umeolewa huko, ushafanya zako mazina, kipindi wanaolewa Harmonize yupo Chitololo.
Yupo Chitoholi.
Chitoholi eh? Yupo Chitoholi wakati yeye yupo huko anafanya mambo yake, anakobolewa na kusagwa. Kaachana na yule nani, kaachana na yule Nigeria, kaenda South Africa. Ndio kwa maisha yake hayo. South Africa kukoboa na kusaga. Umeelewa? Sasa inakuwaje leo hii tukamkaribisha haram katika familia yetu? Mungu wangu, Harmonize ukiwa hivyo unaenda kufilisika mziki, unakufa kabisa. Kwa sababu haramu unaenda kuiongeza haramu. Zinakuwa haramu mbili.
Ile video vipi ya Wote umeiangalia vizuri lakini
Nimeiona maskini ya Mungu tu kajizalisha vibaya. Hivi wewe mtu wa kike kama wewe maskini ya Mungu tayari una nyama zishatepeta, unaenda kutuachia. I see. Yaani wao wanawake au age zetu sisi tukishakuwa na wanaume kama kina Harmonize tunapata shida, sisi tunajifanya tunataka kujirudisha utoto kilazima. Mfano kama Kajala, tulikuwa tunaona mbele yake hata kama kimeziba, kuna kimetuna, Kajala kumbe ana kamzigo, Kajala hamna chochote. Tulikuwa tunaona, hatuoni?
kutokana na picha zake.
Tulikuwa tunaona. Umeelewa? Haya, sasa huyu shoga yangu naye hivyo hivyo. Yaani na hii nachunguza hata kwa wasanii, hata wake wa Diamond Platnumz walivyokuwa nao, kina Wema Sepetu, kina kama kina Zari, Zari ndio kujifanya ndio kila siku ipo uchi kila siku yeye. Yaani unajua kwa sababu gani? Kujifanya Harmonize ni mdogo na mimi nivae hivi mavazi nionekane my dear as go, miaka 50, miaka 45 wewe ushaisha.
Unaonekana wewe upo sawa.
Kama Kajala ushakuwa na binti yule mkubwa, unatakiwa hivyo vitu umwachie nani? Umwachie binti yako, sio wewe tena. Kwa nini? Yaani mbona sasa hivi Kajala? Sasa hivi safi tunaishi vizuri. Anapata vinguo zake vipensi ambavyo mimi navaa. Umeelewa? Akishakuwa na msanii tutaona sasa sehemu za maungo yake ya nyuma tunayaona, maungo yake ya mbele tunaona sasa hii sio. Yeah.
Kwa hiyo dada wa Harmonize unakataa kabisa wifi yako Fezza Kessy, hutaki.
Futa hiyo kauli ya wifi. Futa.
Hutaki au wifi yako.
Futa kwanza hiyo kauli, tuendelee na interview.
Bwana mpenzi mtazamaji, wifi mtu hataki kabisa Fezza Kessy uingie pale Konde Village.
Anaingiaje kwa mfano? Haramu, kiukweli ni haramu. Kwa sisi watu wa Kiislamu ni haramu kwa sababu hata kwa jina la Kikristo ni haramu. Yaani Yaani hata kukaribiana na watu ambao sio staarabu ni haramu. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize bwana hawezi kumwacha pale, hawezi kumwacha kabisa kutokana na video ambazo walishuti, na video yenyewe inaonyesha kwamba ukaribu, distance hakuwepo, hata zero yenyewe haikuwa kabisa, yani zero distance.
Mimi naamini ilikuwa kazi na nashangaa basi hata kwa nini mpaka sasa hivi hajaiangalia ile video, kwa sababu ile video ilikuwa kama ile video yake ya bedroom. Haina tofauti. Ina tofauti ile video? Haina tofauti. I don't know, sijui kwa nini basi hata mpaka sasa hivi hawajaiangalia. Unajua ile video unaweza kukaa na mtoto wako kaiangalia? Huwezi. Yaani huwezi, ni ex tupu. Umeelewa? So mdogo wangu pale alikosea. Hata kama ni uzungu, kwa tamaduni zetu za Afrika hatujafika kwenye uzungu huo. Subiri zifike ndio hivi. Au kama vipi aende akafanye zake video huko mbele Ulaya, kazi achie huko. Lakini kwa sasa Tanzania, mimi nataka nyimbo nikae sebuleni niangalie mtoto wangu. Siwezi mtoto wangu vile unagusana na ule usaba tako anacheza cheza hivi. Hapana kwa kweli. Mimi nimeangalia mara moja tu nikasema hapa hamna kitu.
Wanasema kwa ukubwa wana hutaki kabisa. Wakasema kwa ukubwa kwamba kwa ukubwa wa Harmonize ile video haikustahili kukaa siku tatu haijafika 1 million. 1 million imechelewa sana kwenda hivyo. Unahisi ni kwa sababu ya video iliyopo ndani?
Yeah, mazingira ya ile video sio mazuri. Yeah, mazingira ya video sio mazuri. Mimi siwezi nikamruhusu mwanangu nenda ka download video kama ile, hapana. Yeah, ndio maana.
Okay, wewe kama dada mtu, tunamzungumziaje Harmonize kwa mwaka huu 2023? Ameanza na video hii ya kwanza kabisa wote, na mazingira kama ulivyoona, na watu tayari washaanza kujipachika bwana, Feza Kikonde, na watu wamempa onyo pale, wamempa onyo pale. Kuna mojawapo ya mtangazaji wa Wasafi Diva the Boss amemwambia bwana, nimekaa pale, wenzao walianzaga hivyo hivyo, unajiita Feza Konde, jina la mwanaume, nimekaa pale,
Na mimi nimekaa hapa hapa kwenye kiti changu. Yule Kesi Faiza Makesi hawezi kuwa na Harmonize kwa sababu tayari yule ni mke wa wanawake wenzie. Yani yule madem tunamuita wifi. Umeelewa? Yani yule hawezi kuwa na mwanaume, sio Harmonize tu, hawezi kuwa na mwanamume aina yote kwa sababu tayari kashazoea kusaga na kukoboa na wanawake wenzio. So mimi kama dada wa Harmonize nasema hivi, hatumtaki
na familia nzima ikisema hamtaki ndo hawatakiwi tena.
Harmonize jamani, wanawake wengi sana huko mbele. Atafute mwanamke ambaye anaweza kawa naye akamechi. Alafu unajua kitu kingine, hawa wasanii, namshauri tu mdogo wangu atafute mwanamke ambaye sio mtu ambaye hajulikani, hafahamiki, awe mke wake, atatulia sana. Lakini hawa wao wanawake tayari ushajulikana, wewe unatuongezea huku naye anatuongeza huku, ni mtihani sana.
Asilimia kubwa Harmonize amekuwa na wanawake ambao wanafahamika. Yeye ni msanii ambaye anafahamika kwa Afrika na nje ya Afrika. Lakini kwa nini unahisi Harmonize anapenda sana kutafuta wanawake ambao wanafahamika kuliko kutafuta mwanamke ambaye hafahamiki?
Yule anamwigia kaka yake nani, bosi wake na Diamond Platnumz.
Anamwiga Diamond,
Ya Diamond Platnumz wakati yupo Tandale kule alipanga listi yake. One, Wema Sepetu, Kajala, Haja Cleopa, Irene Uwoya, Sunani. Alipanga listi yake.
Ezekiel,
Auntie Ezekiel. Yaani listi yake ilikamilika. Na katika listi yote hata mmoja alombakisha. Niambie yupi?
wote katembea.
Yaani wasanii wa Bongo Movie wote alicharapa wote, niambie nani kambakisha? Hakuna. Labda hivi wasanii ambao sasa hivi wachapukia, lakini wale wasanii wa enzi zetu hizo, kina Aunty Ezekiel, kina Shamsa Ford, kina Dino West, hamna roho mwacha Diamond. So na yeye naye alivyokuwa huko Chitohori alipanga listi yake. Kwa ndio anaenda nayo jamani. Na bado hajamaliza pale. Listi haijaisha. Usije kushangaa ipo tena nani na Faiza Hali. Kwake ni kitu cha kawaida kama alipanga kwenye listi yake. Usije ukashangaa kila alipopita kakake naye akafanyaje? Na inawezekana akapita kwa sababu si ana hela. Haya, yule mfano nani, mfano kama amfuate Shamsa Ford, anamkataa yule?
Mkatai.
Anaweza kumkataa. Anaanzaje? Umeelewa? So anayemtaka yeyote, hata Irene Uwoya mwenyewe akimtaka, ama anaweza kumtaka anaenda. Si hela tu. Na anamwangushia pale hama, anachomoka.
Hata lenji nyingine. Yeye zake anakuwa na lenji 1 na lenji 2.
Andika sasa na maua kibao, Irene yao siku mbili unaona huyo hapa. Na wanavyosaidiana wenyewe kama kuna ukimwi kamba ya Bongo Movie yote piu.
Inaenda.
Ai.
Niache
Wanasema kwamba Bongo Movie ya enzi hiyo imetembea na wasanii wengi sana akiwemo Diamond Platnumz, na pia tunataka tuone kwamba huenda Harmonize naye anafuata nyendo kama ulivyosema kwamba anafuata nyendo za kakake. Vipi wewe unahisi nani atakafuata hapa
yeyote
akitakavyoona yeye?
yeye, yani katika listi yake ile yoyote atakayeona yeye ni sawa. Kajala kaenda kapiga kwa Oprah, wote tayari walishatembea na nani na babake. Yeah. Tunasubiri listi ijayo. Ila kwa huyo yani nipo pale hawezi, mtu mwenye hana miguu hana yani wala sijamuelewa.
Unahisi ni kwa nini watu wengi sana wamemwataki Fezza Kessy kwa kujiita Feza Konde? Kwa nini wamemwataki kiasi hicho?
Yule dada anatafuta kiki, sio alipotea. Anatafuta kiki, alipotea, alishakufa kabisa, yani hakaa hajulikani. So ndo alivyopata tu chance ya kuwa karibu na Konde, kampigia simu tufanye kazi, kwa hiyo anatumia nafasi.
Na huenda amefanya kazi bure kabisa.
Na uona kafanya kazi bure, hajapata shingo nyekundu. Yeah. Na sasa na mkonga kapigwa kuna deki. Ah, yeye mshikaji msela sana. Harmonize. Ah, Harmonize msela sana. Yaani Harmonize msela sana. Kafanya kazi bure na kapigwa vile vile na kaachwa vile vile.
Na taachwa.
Kaachwa anaachwa mara ngapi? Sikasema siku jamani sijala. Sasa alisema.
Alisema sijala jamani, wauni sijala kabisa, waamini kwamba.
Ile muuni yule. Harmonize ni
Unahisi ni kwa nini Harmonize akaja kwa umma kabisa kuambia bwana jamani, wauni sijala, amini kwamba sijala kabisa?
hana hadhi naye bwana yule, hana hadhi naye. Yule hana hadhi ya kutembea na Harmonize. Kwa uzuri gani? Ni wa kawaida sana yule dada. Aendelee kusagana na kubwana huko na wanawake wenzie. Kwa Harmonize atuachie kidogo. Yeah.
Kuna utofauti wote kati ya Harmonize, kati ya Fezza